Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao utakwenda kufanywa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo Simba wamedhamiria katika usajili huu basi watakwenda kushusha vyuma vyuma kweli kweli, wachezaji ambao kwa upande mwingine watakwenda kuirudisha heshima ya Simba ambayo imeweza kupotea kwa misimu mitatu mfululizo, ambapo Simba kupitia mwekezaji wake Mohamed Gulam Dewji wameweza kuweka wazi kwamba kwa sasa watakwenda kuwasajili wachezaji wenye hadhi ya nyota tano, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuitoa Simba katika ile hatua ya robo fainali ili kuweza kutinga nusu fainali kama wakifanikiwa kufuzu kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndiyo maana mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kwa sasa ameamua kurudi katika klabu ya soka ya Simba na atakuwa miongoni mwa watu ambao watafanya maamuzi ya mwisho katika swala la usajili na katika masuala yote yanayohusu klabu ya soka ya Simba, ambapo mwekezaji huyu tunaona anahamishia nguvu zake akitaka kuifanya Simba kuwa bora na kurudisha yale makali ambayo wameweza kuyapoteza ndani ya misimu mitatu mfululizo, hususan kulitawala soka la ligi kuu ya Tanzania bara. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri na kusajili wachezaji wazuri, like video yetu, alafu twende kwenye comment section hapo katuambie kwa upande wako wewe ni maeneo gani ambayo Simba wanatakiwa kufanyia usajili katika dirisha kubwa la usajili ili Simba iweze kuwa bora. Kwa hiyo comment hapo, kwa sababu viongozi wa Simba moja kwa moja watakwenda kuyapitia maoni yako na ushauri ambao utaweza kuwapa Simba kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa fahamu, kwa upande mwingine, ili klabu ya soka ya Simba iweze kusajili wachezaji wapya, basi kuna orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sababu za wachezaji hao kutemwa ni sababu kwamba wengine wamemaliza mikataba, wengine wanakwenda kuachwa kwa sababu ya kuomba kuondoka, wengine wanakwenda kuachwa kwa kutolewa kwa mikopo. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa ambayo kwa upande mwingine inafanya vitu kikubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao wameshindwa kuonyesha kiwango bora, basi moja kwa moja katika dirisha kubwa hili la usajili watakwenda kuachwa, na mara baada ya kufanya hivyo Simba watakwenda kuingia sokoni na kuleta nyota wazuri, nyota ambao wataweza kuifanya Simba kushine kimataifa na kurudisha heshima katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wachezaji ambao wanatajwa kwamba wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili ni kama ifuatavyo. Ngoja tukaanzie kwa wale wachezaji wazawa. Nyota wa kwanza mzawa ambaye anatajwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Lameck Lawi. Lameck Lawi ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Lameck Lawi ni miongoni mwa mabeki ambao wanajitolea sana katika kukaba na ni mchezaji ambaye haogopi kuumia, anapambana mwanzo mwisho anapokuwa uwanjani. Lameck Lawi amewavutia viongozi wa klabu ya soka ya Simba na unavyoambiwa huko deal ni done, kwa sababu tayari mchezaji huyu amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba na Simba tayari wameshaanza kulipa fedha kwa klabu ya Coastal ili kuweza kumsajili Lameck Lawi ambaye anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Lameck Lawi ni mwekundu na mweupe muda wote kuanzia sasa dirisha la usajili litakapofunguliwa atakwenda kutambulishwa kwa wanalunyas. Ukiachana na Lameck Lawi, mchezaji chipukizi msimu uliomalizika 2023 2022, basi nyota mwingine ambaye ni mzawa inasemekana amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapteni huyu wa klabu ya soka ya Yanga za ndani kabisa ni kwamba aliomba kuondoka katika klabu ya soka Yanga kwa sababu ya kushindwa kuaminiwa na mwalimu Miguel Gamondi. Tumeona masenta beki wa Yanga ambao wanatumika sana ni mchezaji Dickson Job na Ibrahim Hamad Bacca. Nondo Mwamnyeto aliomba kuondoka na za ndani kabisa ni kwamba alikuwa na ofa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mkataba wake kwa sababu unaelekea ukingoni, za ndani kabisa ni kwamba Mwamnyeto usishangae kumuona akicheza katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba nao pia wanaamini wakimpata Mwamnyeto ni mchezaji mwenye uzoefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, basi anaweza kuisaidia Simba kufanya vizuri. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Samuel Onditi. Samuel Onditi ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Geita Gold na ndiye captain wa kikosi cha timu ya soka Geita Gold. Mchezaji huyu anacheza eneo la beki, vile vile ana uwezo wa kucheza kama full back namba 3. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Geita Gold kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Na mchezaji wa mwisho ambaye Simba wanaangalia uwezekano wa kumsajili ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo Simba wameulizia kwa klabu ya soka ya Azam namna gani ambavyo wanaweza kumpata mchezaji za ndani kabisa. Ni kwamba Simba wameambiwa kama wanamtaka Faisal Salum basi waandae zaidi ya bilioni 1 fedha taslim za Kitanzania ambazo zitamng'oa mchezaji huyu kwa mkataba wake wa miaka miwili ambao umesalia na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona kwa upande mwingine Faisal Salum kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda naye pia akaangukia upande wa pili wa Wanalunyas kwa sababu tayari alishaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao ambao baadhi yao tayari wamekamilisha sajili, wengine wakiwa katika hatua nzuri za mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wameweza kukamilisha usajili na wengine wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia inavyoarifiwa ni kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na AS Vita ya nchini Kongo, Jumaa Shabani Soda ya Bemba ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji huru. Za ndani kabisa ni kwamba Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja Jumaa Shabani kutokana na uzoefu wake ambao mchezaji huyu anao katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Jumaa Shabani atakwenda kuongeza kitu kwa wachezaji ambao wapo Simba katika eneo la fullback namba 2 akisaidiana na Shomari Salum Kapombe. Kwa hiyo Jumaa Shabani inavyoarifiwa ni kwamba amepewa mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Simba Sports Club. Na nyota wa pili wa kigeni ambaye inasemekana naye pia amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni mchezaji maarufu Tchakei. Maarufu Tchakei ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Ihefu Football Club ya Mbeya, ambapo ikumbuke mchezaji maarufu Tchakei ni mchezaji ambaye amekupita Singida Fountain Gate. Alkadhalika ni mchezaji ambaye amekucheza AS Vita akiwa ni raia wa Togo. Kiungo huyu mshambuliaji tunaona ubora wake katika ligi kuu ya NBC. Simba walijaribu kumsajili katika dirisha dogo la usajili, lakini mambo yaliwaendea mrama. Lakini ndio hivyo kwa sasa, za ndani kabisa ni kwamba maarufu Tchakei ni mchezaji ambaye Simba wamemweka katika rada na tayari mazungumzo yamefikia patamu. Muda wowote kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watampa mkataba mchezaji huyu ili aweze kuwa mwana Msimbazi. Nyota mwingine ambaye Simba inavyosemekana kwamba wamefanya mazungumzo naye ni beki wa katikati Anthony Tra Bitra. Anthony Tra Bitra ni beki kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo beki huyu alikuwa katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mchezaji huyu tunaona alikuwa katika miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri sana ligi ya mabingwa barani Afrika, na imempelekea katika mechi 8 ambazo aliweza kucheza, 6 zikiwa za makundi, 2 za robo finali, basi amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki mara mbili. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao beki huyu ameweza kuonyesha. Anasifika zaidi kwa kukaba na ni mzuri kwenda hewani kwa sababu ya urefu wake. Kwa hiyo mchezaji Anthony Tra Bitra anahusishwa kwenda kuichukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane ambaye anakwenda kutimka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini katika eneo la washambuliaji, klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa ni kwamba wamefanya mazungumzo na klabu ya Al Ittihad Alexandria ya pale nchini Misri kutaka kumsajili mshambuliaji wa Angola Mabululu. Mabululu ni mshambuliaji ambaye ametikisa sana ligi ya nchini Misri, bila kusahau Mabululu ni mchezaji ambaye amecheza michuano ya AFCON iliyofanyika pale nchini Ivory Coast akiwa na taifa la Angola. Wengi wanamkumbuka mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo alikuwa akigenerate energy nyingi kucheza uwanjani. Sasa habari zikufikie ni kwamba Simba wameambiwa kama wanamtaka mchezaji Mabululu kutoka Al Ittihad Alexandria, kwa sababu bado ana mkataba mpaka 2026, watoe milioni 800 ili kuweza kumsajili mchezaji za ndani kabisa ni kwamba Mo Dewji yupo tayari kutoa fedha hizo ili waweze kumpata mshambuliaji Mabululu ambaye amekamilika, kwa sababu asipokufunga kwa mguu wa kushoto atakufunga kwa mguu wa kulia, kichwa, na ni mzuri kweli kweli kwenda juu, na ni seka ambaye anapambana anapokuwa mbele. Kwa hiyo ili kwenda kushindana katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika unahitaji kuwa na wachezaji ambao wamekamilika kila idara. Na ikumbukwe Mabululu wa klabu yake Al Ittihad Alexandria, yeye ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao akiwa na mabao 10 katika ligi kuu ya nchini Misri, na kwa sasa ndiye mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya Misri akiwa na mabao 10, huku anayeongoza akiwa na mabao 11. Lakini Mabululu anavutiwa zaidi na ofa ya Simba kwa sababu Simba wanashiriki ligi ya mabingwa, Al Ittihad Alexandria washiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo huenda dili la kujiunga na Simba likakubalika kwa sababu ya ubora wa Simba katika michuano mikubwa ya kimataifa. Na nyota wa mwisho ambaye Simba wameulizia huduma yake, wanataka kumpata kwa mkopo, ni mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye ameuandikia uongozi wa Pyramids barua ya kuomba kuvunja mkataba ifikapo mwishoni mwa msimu. Sasa habari kufikie ni kwamba mara baada ya Simba kupata taarifa hizo ni kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele ameonyesha nia zaidi ya kutaka kurudi Tanzania, na miongoni mwa klabu ambayo anataka kuja kuichezea ni Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameulizia uwezekano wa kumpata Fiston Kalala Mayele kwa mkopo kutokea katika klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, kwa sababu Mayele ameweza kukiri na kwenda hadharani hana furaha na maisha katika klabu ya soka ya Pyramids, kwa sababu pale Pyramids familia yake iko nao mbali, familia yake ipo Tanzania. Ukiangalia mazingira pale, wengi wanaongea zaidi Kiarabu na yeye anajua labda Kiingereza kidogo, Kiswahili na Kifaransa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwake yeye kuishi, mazingira ya kuishi ni magumu. Kwa hiyo ndio hivyo, Fiston Kalala Mayele ameweza kuonyesha nia kutaka kurudi kucheza soka la Bongo. Kwa hiyo Simba ni klabu ambayo inatajwa kwamba itakuwa destination yake, aidha kumpata kwa mkopo ama kama atafanikiwa kuvunja mkataba basi atakuja Simba kama mchezaji huru. Kwa hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanatajwa kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili.